Ebana, ni wazi kwamba timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, imekuwa katika kizungumkuti kikubwa, haswa ikiwa ni nani aanzishwe katika kikosi hicho, nani aitwe, nani asiitwe, kutokana na uwezo wa wachezaji mbalimbali. Lakini umekuja ushauri hapa wa aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Simba Sports Club Duan Said, ambako amemtaka kaimu kocha mkuu wa Taifa Stars Mrundi Etienne Ndayiragije kuhakikisha anamuongeza striker Alliance Football Club Jerryson Tegete aliwahi kuichezea Young Africans ili kuipa nguvu safu ya ushambuliaji. Kauli hiyo ya Dua imekuja kufuatia safu ya ushambuliaji katika kikosi cha Taifa Stars kuonekana na mapungufu ambayo anaamini kama Tegete atarejeshwa ataweza kusaidia kufunga mipira ya vichwa ambayo imekuwa ikipotea bila kufanyiwa kazi yoyote. Mchezaji huyo anatendea haki nafasi wakati akicheza Simba miaka ya 90. Ameeleza safu ya ushambuliaji ya Stars imekuwa ikipoteza mipira ya cross za juu ambayo inaweza kufanyiwa kazi na mtu kama Jerryson Tegete kutokana na urefu, umbile lake. Said ambaye amefunguka akieleza namna ambavyo Stars ilishindwa kutumia mpira hiyo katika mchezo wa kuwania kufuzu CHAN dhidi ya Sudan uliopigwa Jumapili iliyopita, huku ikifungwa bao 1-0, akiamini pengine kama Tegete angeweza kufanya maajabu ama kusaidia kikosi hicho. Kikosi chetu kimekuwa na upungufu katika safu ya ushambuliaji, pengine tungekuwa na mtu kama Tegete pale mbele tungeweza kufunga. Tegete ni mrefu na anaijua kazi yake tangu akiwa Young Africans. Hata huyu wa Alliance ni mzuri ambaye mimi naamini akiitwa lazima aingie kambani. Ukiangalia timu vizuri naona kabisa pale mbele hakuna mpigaji wa mipira ya vichwa ni mzuri light kama Ndayiragije akimwongeza Tegete, hiyo nafasi ataitendea haki vizuri sana. Haya aliyasema mchezaji na mshambuliaji wa zamani wa Simba Sports Club miaka ya 90, namzungumzia Dua Said. Kama unakumbuka vizuri, wafuatiliaji wa mipira miaka hiyo utakuwa unamkumbuka, miongoni mwa mastriker ambao pia walikuwa wanafanya vizuri na washambuliaji waliofanya vizuri miaka hiyo, na ndio wanaotoa ushauri katika timu yetu ya taifa Tanzania ambayo ilifungwa goli 1-0 katika dimba la taifa katika kuwania CHAN, na sasa wataenda kurudiana na Sudan kule nyumbani kwao Khartoum, na kati ya michezo inayosubiriwa sana na baadhi ya Tanzania kuweza kuona kama Tanzania itafanya maajabu ya kuweza kupindua matokeo. Lakini ushauri ndo huu unaanza taratibu. Timu yetu inaonekana kukosa striker ama wamaliziaji wa uhakika na mipira mingi imekuwa ikiishia njiani. Kumbukwe CHAN ni wachezaji wa ndani ambao wanacheza ligi ya ndani, kwa maana kwamba Tanzania Premier League, hao ndio wanaoshiriki CHAN. Kwa hiyo tutakutana na sura hizo za Kitanzania halisi kabisa, sio wale wanaocheza kunako michuano ya kimataifa na wengine mbalimbali, lakini ni hao ambao wanacheza kunako ligi ya nyumbani. Kwa hiyo tushuhudie kama mwalimu atasikiliza ya Jerryson Tegete ama atakuwa amepona John Raphael Bocco, basi tutatazama kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Taifa Stars itaenda kupindua matokeo ama kupindua meza kule ugenini dhidi ya Sudan. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu uweze kuacha maoni yako. Nadhani mchezaji gani ambaye anastahili kuwepo eneo la ushambuliaji la klabu ya ama timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo kuelekea kunako michuano hii mbalimbali ambayo mara nyingi tumekuwa tukifeli na kwenye mchezo uliopita tumefeli kwa mujibu wa wadau wachambuzi wa soka wengine mbalimbali, sehemu la eneo la umaliziaji, kwa maana kwamba washambuliaji na wafungaji ambao wamekuwa ni butu na bado hajapata mtu wa uhakika wa kuhakikisha mipira yote inayoanguka eneo la hatari la 18 inamaliziwa vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo stahiki kuelekea kunako michezo hii, lakini pia mchezo wa marejeano. Karibu uweze kuacha maoni yako nami nitasoma tu pale ambako wakati utaruhusu kuweza kuona ni kwa namna gani pia mchango wako ulivyo mkubwa katika kuhakikisha kwamba taarifa zetu hizi zote mbalimbali zinakuwa sehemu sahihi na salama. Je, unadhani mchango wako unaendana na Dua Said ambaye alikuwa ni mshambuliaji wa zamani wa Simba Sports Club, kwamba Jerryson Tegete atakuwa ni mtu sahihi ama msumari wa mwisho kuweza kuhakikisha unapata matokeo, ama tusubiri kama atapona John Raphael Bocco ndiye awe mbadala wake? Karibu uweze kuacha maoni yako, lakini pia kisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wa taarifa hizi zetu zote mbalimbali, lakini pia hakikisha unakuwa sehemu nzuri ya watu wanaoacha maoni yao kuhusiana na taarifa zetu hizi zote mbalimbali ambazo zinakutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Acha maoni kama wengine wanavyoacha. Huyu anaitwa Makala Saigon anasema bado tunaujaza mwanzo mwisho kila mechi. Lakini mwingine anaitwa Siwema Mahenge anasema ukiwaambia hivyo vyura wanabisha. Kabuga Shija anasema sasa kuna mtu fulani anasema yeye anataka kushindana na Dela Boss, anajielewa kweli, iga ufe. Haya ni maoni ya baadhi ya watu. Lakini pia mwingine ni mdau wetu huyu anaitwa Justin Sylvester anasema Mungu akipenda Kagera Sukari anakufa tu. Ni kuelekea kunako mchezo wa Kagera Sukari dhidi ya Simba Sports Club ambao Kagera wanakaribisha Simba Sports Club kunako dimba la Kaitaba. Lakini huyu anaitwa Suleiman Hamadi anasema kukosekana kwa Chama ni pengo kubwa, lakini naamini Chama langu litamrarua mtu, hakuna mechi itakayochezwa akatoka mtu salama. Haya ni baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali, na unaweza ukaacha maoni yako nikapita nayo kama nilivyofanya kwa wadau mbalimbali, ikiwemo kwa wadau hao ambao nimeweza kusomea moja kwa moja ambao wameweza kuacha maoni yao na wengine mbalimbali. Tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai, taarifa zingine mbalimbali ambazo kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.
Lisi Poultry Project yan LPP, jipatie kuku wa kisasa kwa bei ya shilingi 5,500, lakini pia kuku wa kienyeji kwa shilingi 18,000, 20,000 na 25,000, na hii ni kulingana na ukubwa. Pia ukiwa LPP unaweza kujipatia vifaranga. Kuhusu swala la usafiri usijali kabisa, LPP watakupelekea hadi ulipo. Tupo Majohe karibu na Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0621068831 au tufuate kwenye ukurasa wetu wa Instagram @LisiPoultryProject.